Kwa jina naitwa Engineer Rutiko Joel Mwandobo, ni mkuu wa kitengo cha manunuzi lakini ni msimamizi pia wa miradi. Watumishi Housing Investment ni kampuni ya serikali ambayo imeanzishwa mwaka 2013 na jukumu kubwa lilopewa ni uendelezaji wa miliki kwa ajili ya makazi, nyumba za gharama nafuu kwa wafanyakazi na watumishi wa umma, nikimaanisha wale wote ambao wanachangia kwenye mifuko ya jamii na pia lakini ambao ni waajiriwa pia wa serikali. Kwa anaweza kaa kwenye sekta binafsi lakini ni mwanachama kwenye mfuko wa jamii au akawa mtumishi wa umma kwa maana kwenye taasisi na mamlaka mbalimbali za serikali. Watumishi Housing Investment iko chini ya Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, na kazi kubwa nyingine ambao tumepewa pia mbali na kwa ajili ya makazi, lakini pamoja pia na usimamizi wa fedha za katika uwekezaji, ambao sehemu kubwa kama unavyoona tulianza kwanza na makazi ambao sehemu kubwa tumefanya kwa Dar es Salaam kwa maana ya Kigamboni, Bunju, lakini pia tumefanya Magomeni, na zaidi pia tuna makazi kwa maana ya Dodoma, tumeenda pia kwa maana makazi Morogoro, tuna makazi pia Mwanza, Kiseke. Sehemu zote hizo tumekuwa sehemu ya majukumu ya Watumishi Housing kuhakikisha kwamba wafanyakazi na watumishi wa umma wanakuwa na nafasi ya kuweza kupata makazi. Hata hivyo sio hiyo tu, lakini pia tunafanya ushirika na taasisi za serikali katika kuwezesha wa makazi kupatikana kwa watumishi wa umma. Kwa mfano, kujenga nyumba kwenye maeneo ya shule ambazo kwenye mazingira magumu, lakini pia kujenga nyumba za makazi ya watumishi kwenye wilaya mpya zinazoanzishwa, lakini pia kujenga nyumba kwa ajili ya ofisi za serikali. Pia huwa tunafanya, ni sehemu ya majukumu yetu ambayo tunashirikiana pia na taasisi za serikali kuhakikisha kwamba makazi na ofisi zinapatikana kwa ajili ya wafanyakazi. Upande mwingine ambao sasa tunafanya pia ni upande sasa wa uwekezaji kwenye usimamizi wa fedha. Kwa sasa tuna mfuko ambao unaitwa Faida Fund. Huu mfuko tumeanzisha kwa ajili ya watu kuwekeza ili wapate uhuru wa kifedha. Yaani kwamba sasa huu ni tofauti kidogo na nyumba ambayo tunafanya. Nyumba tunachukua wafanyakazi na waajiriwa, kwa maana waajiriwa wa serikali na kwenye sekta binafsi wanaochangia kwenye mfuko ya hifadhi ya jamii. Lakini unapokuja kwenye Faida Fund, kila mtu ambaye ni Mtanzania, mtu yoyote yule anaruhusiwa kuwekeza kwenye Faida Fund ili kusudi anaweza akafaidika kwa kuuza vipande vyake na ikamsaidia baadaye kuongeza mtaji na kifedha akajikuta amekuwa katika uchumi wake. Sasa huu mfuko umezinduliwa juzi, tulianza tarehe 1 mwezi wa 11, na alikuwa na kipindi cha awali cha miezi miwili kuanzia Novemba na Disemba, ambao tufanya rasmi juzi Waziri Mkuu kwa kuwakilishwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi Mheshimiwa Jenista Mhagama akimwakilisha Waziri Mkuu alifungua rasmi kwa ajili ya uwekezaji kwa Watanzania wote. Sasa mtu mwingine anaweza kauliza hii Faida Fund ina tofauti gani na mifuko mingine ambayo tunaiona inafunguliwa? Faida Fund tofauti yake moja ni mfuko ambao umeanzishwa na umetengenezwa na mifumo yake na serikali yenyewe. Sio mfuko ambao unaweza kununua mifumo ya kuendesha kutoka nje. Sisi tumetumia wakala wa serikali wa mtandao pamoja na sisi Watumishi Housing Investment kutengeneza mfumo namna ya kuendeza hiyo Faida Fund. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni mfuko ambao unaweza kuwekeza kwa mtu mwenye kipato chochote kile. Mtaji wetu sisi unaanzia na 10,000, baada hapo unaweza kuanza kuweka 5,000. Kadri unavyojiwezesha, ukiweka 2,000, 5,000, 10,000, ngapi utaenda kwa. Lakini cha kuanzia kiingilio ni 10,000. Kwa hiyo unamwezesha hata Mtanzania wa chini kabisa, au anaendesha bodaboda, au ni mama ntilie, au si yuko kwenye vikundi gani, wawe ni vikundi si vile vya SACCOS, wawe na vikundi vile vya kina mama, vile vikundi vya vijana, zile hela wanazokuwa nazo wanaweza kaamua association mbalimbali ambazo zina watu wanaunganika zile za kujitegemea zile. Wanaweza pia baadaye hela zao kukaa nao zikakaa hivi mwaka mzima, wakazichukua wakazileta kwenye mfuko wa Faida Fund ili kusudi ziendelee kukua, kwa sababu atapata faida, atakuja kuuza vipande baadaye na imsaidie kuongeza mtaji wao kwenye hivyo vikundi. Pili, kwenye mataasisi pia, iwe ni benki, iwe ni ya bima, iwe ni wasimamizi wa bima, wote hawa wanaruhusiwa kuja kuwekeza kwenye Faida Fund. Kwa hiyo sisi hatuna kiwango kikubwa cha mtaji. Sisi kuanzia hiyo 10,000 wewe unaendelea, mtu yote kwa mtu mmoja. Lakini nyingine Faida Fund sasa faida yake kubwa ni kwamba huhitaji mpaka ukimbie uje hapa ofisini kwetu ili uweze kuanza kujiunga na huo mfuko.
Ukiwa nyumbani kwako una simu yako ya tochi, unatafuta, unabonyeza nyota 152 nyota, sio unapata, kwa hiyo inakuletea kwenye hiyo Watumishi Housing. Kwa hiyo anajikuta kwamba ameshapata, na akimpa pale atajiunga mpaka kitampa na control number, anaweka 10,000 yake, amemaliza. Akishamaliza sasa haya mengine atakuja tu baadaye kuja kukamilisha taratibu, lakini tayari akiwa huko ukamisha jiunga kuwa mwanachama wa Faida Fund. Faida nyingine ambayo inakuwa mnaita Faida Fund, kwa sababu lengo lake pia ni kusaidia kumwezesha mtu mmoja mmoja anayewekeza akuze mtaji wake. Lakini pia mtaji huo anaowekeza kama vipande unaweza kumsaidia kwa ajili ya kukopa pesa ambayo itamsaidia kupata nyumba sasa kwa ajili ya makazi yake. Kwa hiyo akiwekeza Faida Fund moja, vile vipande vyake ataruhusiwa kukopea mkopo ili apate mtaji ambao utamsaidia apate nyumba. Kwa hiyo vyote hivi vinafanya kazi kwa pamoja, na hiyo ndio imekuja na yote ni mpango wa serikali chini ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba anataka namna kila walio kuanzia chini, baada ya kuweka kwenye middle class na kuelewa chini wanaowekeza kwenye mabenki na mataasisi mengine, anataka na watu mpaka wa chini moja moja aweze kuona kujikuza kiuchumi wao kwa kuwekeza hela kidogo kidogo. Ndipo ndo jukumu la kuweza kuanzisha Faida Fund ili kuwasaidia kila Mtanzania ambaye anataka kuwekeza hela aweze kuwekeza. Mimi ambacho naweza kusema, Watumishi Housing ipo kwa ajili ya kuwasaidia. Eneo la kwanza nimesema ni kwa ajili ya makazi. Mfanyakazi yoyote yule, awe ni mtumishi wa umma au kwenye sekta binafsi, lakini ambaye ni mwanachama wa mfuko wa ustawi wa jamii wowote ule, kwa maana iwe ni NSSF, iwe ni PSSF, au anaweza haijalishi umebaki muda gani wa kureserve, wa kuretire, mradi tu bado ni mwanachama na bado anaendelea kulipwa na hiyo mifuko, bado ana uwezo wa kupata nyumba za gharama nafuu ambayo itakuwa kwa nyumba ya maisha yake. Kwa hiyo hahitaji kusumbuka kwa ajili ya kujenga nyumba ambayo atafuta hangaika na mafundi, hangaika na kununua vifaa. Sisi tunaweza kumpa tena, atapata mahali ambapo utapata huduma zote, utapata kuna umeme, kuna maji, kuna barabara na huduma zingine za kijamii ambazo serikali inaziachilia, anaweza kuzipata nyumba kupitia Watumishi. Lakini la pili, kwa nini na mshawishi au na mshawishi? Kwa sababu 10,000 unaokuwa nayo leo ikikaa hivi miezi mitatu haina maana sana kuliko 10,000 ambao ungeiwekeza Faida Fund, kesho yake itakuwa na thamani tofauti. Kwa hiyo namshawishi mtu yote ambaye akitaka kukua kimtaji awekeze Faida Fund. Lakini lingine ni kwamba sisi kama nilivyosema Faida Fund ambayo labda sikuisema hapo awali, kitu ambacho nataka nimuondoe pia wasiwasi Mtanzania yote ambaye anataka kuwekeza Faida Fund ajue kwamba hela anayowekeza ndio hiyo hela, kama akitaka kuchukua wakati wote ile ni ruksa. Yaani sisi hatuna shida, muda wote akitaka kuchukua pesa anachukua na hakuna pesa atakayokatwa. Kwa hiyo karibu sana, na niwakaribisha Tanzania wote kushiriki kuungana kwenye juhudi za serikali ambayo inafanya sasa ili kuweza kuwezesha wananchi kipato kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kuwezesha wafanyakazi waweze kupata makazi yao. Asante sana.